Nataka na aropoka akamatwe, ajulikane, ajulikane, aseme nimefanya. Na usalama wa kila aliyekutesa aombe msamaha kwako. Nasikika kweli mahali hapa? Nasikika hapa kweli mahali hapa? Wangapi wanasema fire? Mungu nisaidie nimalize. Nasema hivi, usalama aliyekutesa aje kwako akiomba msamaha. Unafikiri nataniani? Wewe tunaenda kwa Samueli mwingine. Wewe tunaenda. Na nani ilikuwa? Tunaenda kwa Samueli. Yule afande alikuwa ni mkuu wa kituo pale, ambaye mke wake alikufa, mwanamke amejifungua. Yaani jamani, wachawi watu wabaya. Mwanamke amejifungua, hana miezi mitatu, akafa akamwacha mtoto wake. Na kichwa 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 kichwa, wakamkimbiza pale Sereni. Pale Sereni Ngaramtoni. Kichwa kichwa, hawajajua kumbe ni mapepo. Mama akafa akacha, ni mwezi. Si kitu kama mwezi moja. Mama amejifungua na mwezi, mama amekufa. Kichwa kichwa kichwa, kaondoka. Alipokufa yule mama, wakafikiri ni kitu cha kawaida tu. Baada ya kumzika mama, haijachukua muda, watoto wakaanza matatizo. Matatizo, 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 matatizo. Nakumbuka wote wanasoma shule ya Mwandeti. Wanafunzi wakubwa kabisa. Walikuwa sijui form 4, sijui form 3, sijui ngapi. Nakumbuka yule baba akanipigia simu. Baba nyumbani kwako akatembeza sio, ametembeza kwenye huduma hapa Arusha, tembeza kila sehemu. Kijana wangu mama, huyo aliyemuoa mdogo wangu, akamwambia hii shida yako baba itaisha kwa pasta wangu. Natamani yule kijana ingekuwa hapa. Akamwambia pasta gani huyo? Akasema anaitwa Elisha. Yuko wapi? Kule Samuel anakuja kutuambia. Kilichotokea akamwambia ni Elisha. Yuko wapi? Akamwambia yuko Kitushi kule. Akasema kama hao wa mjini wameshindwa, wa kijiji ataweza huko porini. Mwenye akadharau. Sasa kilichotokea akanipigia simu. Yuko kwenye doria, maana alikuwa ni mkuu wa kituo. Yuko kwenye doria, kilichotokea nyumbani kukafa, akanipigia simu. Naomba uje uombe nyumbani kwangu, nikamwambia sielewi nyumba za watu. Na kujaje sikufahamu hata. Mimi ni mkuu wa kituo, ambaye sikufahamu hata. Kilichotokea wanakumbuka, mama alikuja, ya wakiwa kwenye doria, hali ikawa mbaya. Hali ikawa mbaya. Yaani anapigiwa simu akiwa doria, mzee nyumbani hakufai. Kuna saa mpaka nyumba inatetemeka. Watoto wa kijana wanashika mavioo, pasua. Wamekuwa kama vichaa. Mama amezikwa ndani ya mwezi huu. Matatizo yanaanza kwa watoto. Yule baba alichanganyikiwa, ni mkuu wa kituo. Nakumbuka siku alikuja, nilikuwa ibadani kama leo. Walipokuja, walipokuta nje, ukawaambiaje? Njoo, njoo usiseme kama unadanganya. Alipigiwa afande simu, hali imenuka, hali ni mbaya. Kilichotokea, wakaja kanisani, kaka hali mbaya. Akasema je, nikamtafute mchungaji. Amekuja na nguo za kiaskari na mabunduki mpaka kanisani. Amechanganyikiwa. Alipokuja
Alipokuja akawa anauliza mchungaji, nilipomuona kwanza nilishtuka, maana alikuja na training alikuwa
alikuja ile gari defender ile na amekuja na mabunduki.
wote wana mabunduki.
Ukafikiri na kamatwa mimi.
Nikafikiri kuna kitu gani kimetokea kanisani.
Ila
Nikaanza kujihami kwamba kama tawa anamtaka baba, kuna mtu ana mlango wa uani, kuna mimi nao. Hata sikuchukulia na kila tufanye.
yeye mchukuliwe.
Nikawa namuuliza, akakutana na askari mmoja ambaye nilikuwa naye nafanya naye kazi kwenye kesi yangu. Nikamwambia kulikoni kuna nini? Akasema tunataka mchungaji, maana nyumbani imenuka, kuna binti ametolewa Mwande na amekuta mwingine sarakasi ndani ya nyumba.
Ni sarakasi tu.
Ndio.
Wanafua nguo wanarukaruka tu.
Wakati hawajamalizia wakapigiwa tena simu.
Hapa hapa kanisani.
Hapo hapo kanisani, tena nimelinda hapo nje. Yaani niko tunafanya hivi nafanya hivi. Alipopiga tena simu wakakimbia. Wakakutana na watoto wanabebwa na gari. Watoto kufika tu kabla hawajaingia ukutani wa kanisa.
Wameletwa wamefungwa kwenye magari mangapi?
Ndio kilio.
Mawili. Waliokuwa kwa wapi walikuwa siku ibadani ili ibada. Asante, asante. Wengine ati asante. Walipoletwa, alafu baya nilikuwa nahubiri kama leo. Wameletwa wamefungwa miguu hivi, mikono, alafu haweki nyuma. Ndio nilikuwa namalizia kuhubiri. Wakaleta mpaka kwa Elisha. Wakaweka miguuni pangu, tunahubiri. Alafu ukuta unaigiza una nguvu za Yesu. Wale mashetani atakao kufanya mlo. Nikasema okay. Wamekuja, wameenda kubadilisha nguo za kiraia, wakavaa nguo za kiraia, wakavaa nguo za kiaskari wasishue watu. Kwa wamekuja kanisani ni wakuu, lakini silaha na bunduki imeshindwa kutoa. Na kuambia hivi, ninazo bunduki za kutosha. Yesu ananipa mamlaka. Adui wako anampiga kobole moja tu. Uko tayari nitume shoti? Sema shoti moja inatumwa. Wamekuja na mama mkwe, siku mama mkwe yuko Ngaramtoni, wakaja wakasindikiza watoto, nyumba nzuri, nyumba nzima inaifai. Nashukuru kwa sababu nilikuwepo na sisi Na yule alikuwa ni mtu mkubwa. Akasema alipokuja nikatisha ile mashine, sekunde chache toka, yakakimbia toka. Watu wakafunguka wakasimama. Waliposimama nikamwambia, unajua ni sababu gani? Akasema sijui. Nikamwambia adui yuko ndani ya nyumba yako. Adui yuko ndani ya nyumba. Aliyekuwa anamtesa kuna mfanyakazi. Na siku alikuja naye. Sasa alikuwa wote.
Watu walikuwa wanapiga kelele.
Huyu mfanyakazi anatumiwa na watu wa majirani. Na huyu mfanyakazi ndiye aliyetumiwa kumuua mke wake. Waliokuwepo mnakumbuka, waliokumbuka story. Kilichotokea nikamwambia mzee anayemaliza ni nilipotaka kutaja akasema natoa basi tuona nipige na baba. Sio kamua mtu hapa nipate kesi mada. Hii ni vita vya nini? Vya rohoni. Mzee usifanye hivi. Akaenda. Kaambia mimi mzee sijakwambia aliyefanya hivi. Mimi sitaki kutaja mtu aliyekutumisha ndani. Mimi ninaomba akalipuke mwenyewe. Mimi naomba akalipuke mwenyewe. Siwezi kumtaja mtu ni mchawi. Tunaomba wafichuke wenyewe. Yaani mwanangu usimuite mtu mchawi. Wachana nao. Wewe mwachie Elisha. Wewe kikubwa pandisha kiwango kwa imani, tutamke mambo kule wataropoka wenyewe. Wataugua wenyewe. Kilichotokea baada ya kumwombea akafunguliwa, akasema yule baba, unakumbuka tulipohamia hapa alikuja hapa. Ndio hatujapoa hata hapa. Alihudhuria hapa sawa sawa mpaka watoto wake wamefunguliwa. Nafikiri kama sio, nafikiri wako vyuoni sasa hivi. Kama sio vyuoni, nafikiri form 5 sasa hivi. Yule mtu mkubwa. Sasa akaja nikamwambia mzee, kwa sababu umekuja na unaamini madhabahu, wacha nikuombee. Nataka okay, ilikuwa tumeenda kumuomba awe mgeni rasmi kama sijakosea. Tulikuwa na harambee ya kuweka mabati hapa, tulipoa jengo tunani. Kwa hiyo nikaenda kwake nikasema hawa wanaochukua miujiza hapa wanatakiwa kujenga kanisa la Bwana. Kwa hiyo nikamchukua mama, nikamchukua katibu na Rafa. Katibu yuko wapi? Nikamchukua, nikaenda nao. Yuko wapi? Njoo hapa, njoo hapa, maana kuna watu wanajengwa hapa. Wallahi hautaondoka kama ulivyokuja. Nataka nikaambue wanaokutesa. Nataka niseme hii kabla hawajafa maadui zako waombe msamaha. Umjue ni fulani na fulani. Katibu yuko wapi? Njoo hapa. Njoo hapa, Rafa yuko wapi? Njoo hapa. Kimbia basi hapa. Akaja hapa nikamwambia, mzee, unataka kujua yeye? Nikampa maelekezo. Nikamwambia hao watu wametoa sadaka. Andaa sadaka yako ombea ile ambayo Mungu atasema na wewe. Alafu njoo madhabahuni nitakutamkia na fichua waliokuloga. Kilichotokea tulipoenda siku hiyo kwa ajili ya kumwomba wewe. Kwanza aliposikia tukampigia simu tukiwa pale Green Village. Akakimbia aliposikia anaenda akasema upako umeshuka kwako. Baba unakuja kwa mwambie anakuja kwa akaacha na watu akaacha na kikundi akakimbia pale. Tulipofika akawa anatualishia. Tulikuwa na huyu na Rafa nafikiri na mwingine. Akasema hivi, baba nina ushuhuda. Nikamwambia ushuhuda gani? Akasema unakumbuka uniambia niombe sadaka nijue maadui zangu. Nikamwambia yeye. Akasema juzi. Hebu sema juzi. Hivi alisemaje? Hivi alisemaje kama unakumbuka?
Sema juzi maadui zangu waliumwa mpaka nakuta pale kwake akapiga magoti mpaka yeye mwenyewe akawaonea huruma.
Akaona huruma maadui wenyewe.
Maadui zake.
Yaani alisema hivi, yaani saa 8 mchana peupe. Hebu sema mchana peupe. Waliokuloga usiku wa manane na waleta mchana. Aliyemiliki nyota yako na waleta mchana. Aliyeteka ndoa yako na waleta mchana. Aliyekulia mtoto na mleta mchana. Aliyetangaza utasa na mleta mchana. Aliyesema utajenga na mleta mchana. Wamefanya siri ila watakuja kuropoka mchana peupe. Anatuambia hivi, saa 8 mchana peupe. Yaani waliugua, yaani nyumbani kwake ile matatizo ya mama kwa watoto wake. Haikutosha, waliugua, walienda hospitalini, kila wakienda hospitalini wamejificha mpaka magonjwa yanawaugua. Haikutosha, saa 8 mchana peupe wamepiga magoti, wanatembea hivi, wanapita getini. Akasema damu zinawatoka puani, damu zinawatoka midomoni, wanaingia mpaka chumbani kwa Samueli wakisema tusamehe, tusamehe. Nataka nitamke nguvu ya kinabii wako. Ay, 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 ay. Unataka waje? Nauliza, unataka waweje? Shida watu wengi hawaamini, hawaamini. Unataka niufanyeje anayekutesa? Jamani, hakuna kitu kibaya. Unaanza huduma, wanafiki wanainuka wanaoa huduma. Unaanza biashara, wanainuka wanaoga biashara.
Watumie nini? Nitumie kombora moja? Nitumie. Kuna dada moja akaambiwa na mtu mmoja. Yuko hapo yule mdogo wangu anaitwa Gilo Chwa. Aliambiwa na mtu mmoja, usimtaje mtu jina. Aliambiwa kwa nini Elisha huwa anahubiri habari ya wachawi? Acha mambo yetu. Kimbia mwanangu, yuko wapi? Kimbia, nakupenda unavyoongea. Kimbia maana kuna watu leo hawataondoka hapa. Mwangalie mwenzako mwambie, hautapita kwenye huo mlango kama ulivyokuja. Kimbia mwanangu, yuko wapi? Yuko wapi? Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Akaambiwa hivi, kwa nini Elisha? Eti alikwambia hivi, usitaje watu jina. Hatutaji watu majina sisi. Ehe, alikwambiaje? Maiki yake. Weka tu. Aiongee nini? Sema kabisa. Sema fire. Sema mchana. Maana hapa akaniambia niko tayari kufa kwa sababu nimeshinda, natuma mpaka Alhamisi. Na amemteka mpaka mno, mchawi hana rafiki. Hata hana rafiki. Na Mungu wa leo, hata kama ni mwali wako atakumaliza. Hata kama ni kaka yako atamaliza familia. Hata kama ni mdogo wako atamaliza familia. Nasema leo ulikotoka waanze kuchanganyikiwa, waanze kukosa direction, waanze kukosa mwelekeo. Na tukasema wachanganyikiwa kwa jina la Yesu. Amekwambiaje?
Aliniambia kwa nini waona mchungaji Elisha anawaharibu wachawi?
Amekwambia wewe? Kwa nini mchungaji Elisha?
Ndio, anawaharibu wachawi, anahubiri mambo ya kichawi. Kwa nini? Nikamwambia mimi sijui. Akasema angehubiri tu kama makanisa yetu, asingekuwa anawaharibu wachawi kama makanisa yetu.
Kama tuache tusiwaharibu. Tuache tusiharibu. Kitabu cha Zaburi kinasema kutoka mbinguni Mungu aliichungulia dunia, aona aliyeandikiwa kifo. Maana kuna watu wameandikiwa mateso na sio Mungu. Akamwambia kwa nini Elisha anafanyaje? Mchungaji Elisha
Kwa nini mchungaji Elisha anawaharibu wachawi? Nikamwambia anawaharibuje? Akaniambia anahubiri mambo ya kichawi. Kuna siku mimi nimeenda, akaniambia amekuja.
amekuja hapa wewe.
Ndio, kipindi tulikuwa kwa kule chini. Akasema akaingia tu kwenye ibada ya sifa. Uliposimama tu madhabahuni akatoka nje.
Kwa nini ametoka nje?
Akasema ulikuwa na moto sana. Akasema kesho yake akawa haoni.
Haoni.
Ndio, macho yakawa anatoa mchanga.
Hayo makofi sio makofi ya kumpa Yesu. Hayo makofi sio makofi ya kumpa Yesu. Ninakutabiria, yaani ameingia ibadani sana, nimejitokeza tu, akaenda wapi? Alafu kesho yake
Akasema macho yake akawa anatoa mchanga.
hajasubiri hata maombi.
Hajasubiri, aliniambia mimi nimekaa tu nje lakini nimechukia. Kwa nini anahubiri mambo ya kichawi?
Angehubiri kama makanisa yetu,
Akasema angehubiri kama makanisa yetu. Makanisa yetu hawakemeagi wachawi.
wanawakaribisha.
Amesema wanahubiri tu, wanaomba basi. Akasema sirudi tena.
Arudi tena hapa.
Ndio.
Asiporudi nasafiri katika ulimwengu wa roho, nitamkamata tu, atadondoka tu. Amekwambia hivyo.
Ndio, akaniambia ukitaka kukaa usalama na mimi, acha kwenda kwa Elisha.
Wainue watu wote wakujue, wainue watu wote wakujue, wainue kina mama wakujue, wainue na vijana wakujue, wainue na watoto wakujue. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Anakuambia ukitaka usalama na mimi,
Ameniambia ukitaka usalama na mimi, acha kwenda kwa Elisha. Akanishtaki hadi kwa mume wangu. Akamwambia usimpe aende kwa Elisha, aende huko TPRI. Kama mwanangu akamwambia mimi simchagulii mtu dini.
moto unawaka mama, moto unawaka moto.